Somo linasema vita vya kiroho. Tunajua vita vipo, ni mapigano kati ya pande kuu mbili, maana yake upande huu na upande mwingine wa pili, kunakuwa na mapigano na kunakuwa na silaha ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba upande wa kwanza unaweza ukafanya mauaji kwenye upande wa pili, au upande mwingine wa pili ukafanya mauaji kwenye upande wa mwingine. Na sasa kwa vita hiyo ikawa upande mmoja wakipigwa au wakiuawa, basi upande mwingine wanafurahi kwa sababu wameshinda. Sasa hii vita, ndugu msikilizaji, ilianza mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 7, kulikuwepo na vita kule mbinguni. Ni kati ya Mungu na Shetani. Na upande wa Mungu alikuwepo malaika mkuu, malaika Mikaeli, na Shetani ya mwenyewe ambaye Biblia imemtaja kama joka yule wa zamani, joka ambaye alimwasi Mungu kule mbinguni akitaka kuwa Mungu au akitaka aabudiwe kama vile ambavyo Mungu anaabudiwa. Sasa ndugu msikilizaji, hii vita ilivyoanza mbinguni, kwa hiyo malaika, utaona kwamba malaika wale wa Mungu walianza wakiwa wanaongozwa na yule Mikaeli malaika mkuu, waliweza kusimama na kupambana ili waweze kushinda nguvu za Shetani, naye Shetani akiwa na malaika zake ambao tunaita mapepo na majini, wanao walisimama kinyume na Mungu. Kwa hiyo wakaanza kupigana vita kule mbinguni. Vita vilipigwa vikapiganwa, na tazama, kwa ajili hiyo Shetani alisimama akimaanisha kwamba akishinda tayari mbingu itakuwa ya kwake, yeye atachukua nafasi ya Mungu, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Na walivyopigana pale, tunaona malaika wa Mungu waliweza kujitoa kiasi kwamba kama vile walikuwa wako tayari hata kufa. Biblia imesema walikuwa tayari wako tayari kufa ili waweze kumshinda na kumwangusha Shetani, na hatimaye kwa uweza, kwa damu ya Yesu na mamlaka ya Mungu wakamshinda Shetani, tayari wakamweza kumtupa mpaka huku chini. Sasa Biblia wanasema, Biblia inatuonyesha kwamba malaika wakashangilia kule mbinguni, kwa kuna furaha kubwa sana. Na vita hii ni vita ambayo tunaiona katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 10, wakati Danieli alipokuwa kwenye maombi ya siku 21, maanake wiki tatu, tayari Mungu alimtuma malaika kuja kumletea taarifa Danieli, kumpa majibu Danieli. Lakini tunaona tena shetani wakuu wa anga ya Uajemi walisimama upande wa shetani, wakaanza kumpinga malaika aliyekuwa ametumwa kwa yule Danieli. Sasa ikaanza tena ikawa ni kazi. Kwa hiyo malaika akashindwa kutokea, na kwa sababu hiyo akaja malaika mkuu Mikaeli akaja kupambana na wale wakuu wa Uajemi, maanake wakuu wa giza, wakuu wa shetani ambao wanazuia Danieli akiwa kwenye maombi asipokee majibu kutoka kwa Mungu wake wa mbinguni. Kwa hiyo vita tunaona ilianza mbinguni, na sasa vita hii inakuja kupiganwa tena duniani. Kwa baada ya kuwa shetani ameshindwa vita kule mbinguni, akatupa huku chini duniani tayari, na sasa akaona ili aweze kuendelea na vita inabidi aweze kumpiga mwanadamu, maana mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Akimpiga mwanadamu amempiga Mungu moja kwa moja, kwa sababu Biblia imesema kwamba ile Mwanzo 1 na mstari wa 26 asema, na tumuumbe mtu. Wakamuumba mtu kwa mfano wa Mungu, wakamuumba mwanamke na mwanaume, na wakampa utawala wa kutawala vitu ambavyo ameviumba Mungu, ameviumba Mungu kwa muda wa siku 6. Siku ya 5 ameumba na siku ya 6 akaumba mtawala ambaye ni mwanadamu. Sasa ndugu msikilizaji, hii vita mpaka leo inaendelea. Vita kati ya Mungu na Shetani ni vita ambayo ni endelevu na inaendelea mpaka siku ile ya mwisho. Tunayo vita. Na sasa kwa sababu tunayo vita tayari mtu inabidi usimame katika kweli, ujue kwamba uko kwenye uwanja wa vita unapokuwa hapa duniani. Ndio maana katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka ule mstari wa 17, Biblia inasema tuwe hodari, tuwe imara, tuvae silaha za kumpiga shetani. Silaha ya kwanza ni kuwa mkweli katika maisha yako, kuvaa ukweli. Silaha nyingine ya pili ni imani, uwe na imani ambayo hata shetani akirusha mishale tayari inazima ile mishale ya shetani. Silaha nyingine ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu ni silaha kubwa ambayo ni upanga unaokata kabisa na kuharibu na kuchana chana kazi zote za shetani. Silaha nyingine ni maombi ambayo kupitia maombi tunamshinda shetani.
Silaha nyingine ni wokovu, kuwa na wokovu katika maisha yako. Kama hauna wokovu huwezi kumshinda shetani. Ni silaha ambazo ametueleza tuzivae siku zote tunapokuwa hapa duniani. Na kwa nini silaha hizi? Kwa sababu shetani naye anakuja na silaha zake upande wake. Kwa hiyo tunamshinda shetani kwa sababu ya zile silaha ambazo tunazitumia. Maana tusiposimama na silaha za Mungu hatuwezi kumshinda shetani kamwe. Kwa hiyo ni lazima miguu yetu tena iwe na utayari wa kwenda kuhubiri. Tuwe tayari kwenda kuhubiri kwa kutumia muda wetu, kwa kutumia nguvu zetu, kwa namna yote ile, ili tuweze kumshinda shetani. Na kwa silaha hizi ndipo ambapo tunamshinda shetani. Sasa kwa kuwa hii vita inaendelea, tunahitaji sisi kuwa kama askari wa Yesu. Askari mara nyingi anakuwa yuko tayari kwenda kwenye mapigano, maana amejifunza, amefunzwa namna hiyo. Ndugu msikilizaji, kama wewe unaona wokovu wako haupigani, hauko vitani, basi ujue wewe tayari umeshapigwa. Maana yake ukuwa ndani ya wokovu, kumjua Mungu, tayari unakuwa umetangaza vita kwamba sasa wewe tayari uko kinyume na shetani, na kwa sababu uko kinyume na shetani, ni lazima shetani aachie mashambulizi ili ajue, je, utashindwa au itakuwaje? Kama wewe hauoni kama uko vitani, basi ujue tayari umeshapigwa, na kama umeshapigwa uko kwenye himaya ya shetani. Sasa hii vita ambayo tunayojifunza ya kiroho, Biblia inasema katika Waefeso ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10, 11 na 12 na kuendelea mpaka 17, inasema vita yetu sio ya damu na nyama, maana yake sio ya binadamu na binadamu. Ukiona shetani amemtumia binadamu, amemtumia tu kama wakala, lakini nyuma yake ni shetani mwenyewe. Shetani haji kama alivyo, maana shetani ni roho, na kwa sababu ni roho anamtumia mwanadamu, anakuja kwako kama unamwona kama mwanadamu, kumbe nyuma yake ni shetani mwenyewe. Sasa shetani anavyokuja kupambana na watakatifu wa Mungu, anachokifanya anakuwa na wakuu wa anga. Kuna wakuu wa anga, kuna wakuu wa giza, kuna wenye mamlaka ya giza, na kuna jeshi la pepo wabaya ambao ni mapepo. Haya yote yanasimama kinyume kuweza kushambulia ili kazi ya Mungu isiende mbele, au watu wasiweze kuokolewa, watu wasiweze kumjua Mungu. Wanafumba fikra za wanadamu, halafu akishafungwa fikra za mwanadamu asimjue Mungu, halafu anakuwa ametekwa, anakuwa mateka ambayo anakuwa hajijui anachokifanya, halafu kumbe yeye ameshatekwa na shetani. Maana yake yuko kwenye utawala wa shetani, yuko kwenye himaya ya shetani, yuko kwenye mamlaka ya shetani, na yuko kwa chini ya wakuu wa anga, yuko chini ya mamlaka ya giza. Ndugu msikilizaji, ni vyema kukaa chini ujiulize, je, unazo silaha zile za kiroho? Je, silaha zote hizo zilizotajwa katika ile Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, je, umezivaa? Kama huna hizo silaha, je, wewe unaona utapiganaje? Manake ni askari yupi anajua anaenda kupigana vita vya hatari halafu asibebe silaha za kupigana kulingana na maadui yake? Maana lazima ajifunze kwamba hawa maadui wao wana silaha kiasi gani. Unaona katika ile Samueli wa kwanza sura ile 17 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mwisho pale, tunaona pale mfalme Daudi alivyokuwa anapigana na Goliati, ambayo Goliati alikuwa upande wa Filisti, alikuwa ni mpiganaji hatari sana, na wale wana wa Israeli walikuwa wanamuogopa. Alikuwa akija asubuhi na jioni anawatukana, anatukana jeshi la Mungu, maana anajua alivyokuwa na uzoefu na jinsi alivyokuwa anaomba miungu yake imsaidie. Alikuwa tishio kwa wana wa Israeli. Lakini kwa sababu Daudi alikuja ana silaha zote za Mungu, alivyofika pale alikuta kaka yake na maaskari wengine ambao sasa alikuwa ameenda kuwapelekea chakula tu, akaona wanamuogopa Goliati. Sasa akajiuliza, kwani hawa watu wa Israeli wanamuogopa huyu Goliati, mtu ambaye hajatahiriwa? Wanachokiogopa ni nini? Walichokuwa nakiogopa ni kwa sababu silaha walikuwa hawana. Sasa nini kilichotokea? Yule mfalme Daudi yeye akiwa bado ni kijana mdogo tu, alikuwa ni kijana wa mwisho katika ile familia ya mzee Yese, lakini alikuwa amevaa silaha za Mungu, na ndio maana akasema hivi, kwani mfalme Sauli anasemaje kama mtu akimuua huyu Goliati ambaye hajatahiriwa na amekuwa tishio kwa jeshi la Mungu, atamfanyia nini? Wakasema atampa hata ni wataishi kwa amani, na hata hivyo atamuoza, atampa vitu vingi katika familia yake, na pia atamuoza binti yake. Akasema wala msipate shida. Daudi, mimi nitaenda kupigana na huyu Goliati ambaye amekuwa tishio, na najua leo hii Mungu atammaliza. Kwa hiyo hapigani na mimi, anapigana na Mungu moja kwa moja. Nini kilichotokea? Anasema hivi vita sio Sio vya binadamu. Hii ni vita vya Mungu na shetani. Kwa hiyo kama Goliati yuko nyuma ya, kama kuna shetani yuko nyuma ya Goliati, na ni kweli ukiangalia Goliati alikuwa anaomba miungu imsaidie, alimrani Daudi kwa miungu yake, na Daudi akasema na ijulikane leo kama Mungu wa Israeli yupo, mataifa yajue kwamba huyu Mungu ambaye ni wa Israeli anatenda kazi. Yeye akachukua mawe matano tu na lile kombeo. Alivyokwenda yule nani Goliati alimdharau sana, aliona ni kijana mdogo sana, na kweli Daudi alikuwa kijana mdogo sana. Akasema, wewe mwekundu wewe, leo hii ndege watakula kichwa chako. Akasema hapana, mimi sitapigana kwa fumo na mikuki, hapana, unapigana na Mungu mwenyewe. Sasa nini kilichotokea? Alichukua lile jiwe moja akampiga Goliati. Tazama, likapiga kwenye upaji wa uso, yule Goliati akaanguka pale pale, akawa amekufa. Hakutegemea. Lakini kwa nini aliweza kuuawa mara moja na alikuwa mzoefu wa vita? Ni kwa sababu Daudi si tu alibeba lile kombeo, alikuwa na silaha, alimtaja, maana yake alimtaja Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Goliati akiwa nyuma ya miungu yake na Daudi alikuwa nyuma ya Mungu wake. Kwa hiyo ilibidi Goliati aweze kuanguka akawa amekufa. Alivyoanguka akafa, basi ushindi kwa wana wa Israeli. Na ndio baadaye Daudi anakuja kuwa mfalme, akawa anaongoza wana wa Israeli kwa muda mrefu tu, halafu akawa ameshinda katika yote. Biblia inasemaje katika Warumi sura 8 na mstari ule wa 37? Inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sisi tumeshashinda, tunapopigana tumeshashinda, kwa sababu Mungu wetu hawezi kushindana akashindwa, kwa sababu yeye yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo silaha ambazo yeye ametupatia, maana yake anakuja kupigana yeye. Vita sio vyetu sisi wanadamu, vita ni kati ya Mungu na shetani. Kama ni kati ya Mungu na shetani, vita yako ndugu msikilizaji, mwachie Mungu mwenyewe apigane, mwachie Yesu apigane. Muombe Mungu aweze kukupigania, utashinda katika namna yote ile. Hakuna unaona hata hakuna majaribu ambayo yanakuja pasipokuwa na mlango wa kutokea. Unaona kwa mfano hata Ayubu alijaribiwa kwa majaribu makubwa sana ambayo yeye aliruhusiwa, shetani aliruhusiwa na Mungu akamjaribu Ayubu. Na kilichofanyika kwa Ayubu ni kwamba kwanza watoto wake wote walikufa. Unaona hilo pigo lilikuwa ni kubwa sana kwa binadamu Ayubu, ambaye anaona sasa watoto wake wote wote wamekufa. Lakini pia kwa muda mfupi tu mali zake zote akawa amefilisika, lakini bado ikaongezeka tena, yeye akaanza kuugua mwili wake, akawa na matatizo. Sasa akawa anajikuna, ameota majipu, akawa anaishi kwa shida sana. Na pamoja na hayo aliona Ayubu alimuona Mungu akiwa amefiwa na watoto wake wote. Ayubu alimuona Mungu akiwa amefilisika na mali zake zote. Ayubu alimuona Mungu mwili wake wote ukiwa unaumwa, yuko mahututi kabisa, maana hana hata amani. Lakini Mungu alimuona Mungu katika hayo. Nini kilichokuja kutokea? Alikuja akashinda majaribu yote hayo, na mwisho wa yote bila vitu vyote vilikuja kuongezeka. Yani mali zake zilirudi, watoto wake tena aliwapata, yani kila kitu kiliweza kurudi na tena mara mbili mara mbili. Ukisoma ile Ayubu sura ile ya 42 utaanza kuona ni jinsi gani ambavyo Mungu aliweza kumrudishia vile vitu. Kwa nini? Alisimama na Mungu, akamwachia Mungu ndio apigane, na Mungu alivyopigana akawa amemshindia yote na tayari. Ndio maana kuna kitabu cha Ayubu, tujifunze tunapokuwa tunapitia kwenye majaribu mbalimbali, tujifunze tunapokuwa tuko kwenye vita, maana hapa tuko vitani. Unaweza ukawa unaumwa, uko hoi sana, huoni msaada, huoni namna ya kufanya, lakini msaada ni zile silaha tu ambazo Mungu ametukabidhi. Silaha ya maombi itakutoa wewe katika magonjwa. Hakuna isiyowezekana kwa Mungu. Katika ile Luka sura 18 mstari wa 67 sema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yawezekana. Kwa hiyo yasipowezekana kwa wanadamu tunakata rufaa, tunaye ambaye rufaa ya mwisho ambaye ni Mungu mwenyewe, na Yesu alikuja duniani ili kuweza kuvunja na kuharibu kazi zote za Ibilisi. Kwa hiyo yuko tayari kuharibu kazi zozote ambazo shetani amezipandikiza katika familia yako. Inawezekana ni wewe, inawezekana ni kazi, inawezekana kwa watoto, inawezekana katika mali zako, katika yote yale ambayo unapitia. Mungu yuko vitani, anapigana na shetani, anataka wewe usimame na silaha, maana anakutumia wewe kama rungu lake la kumpiga shetani. Sijui ndugu msikilizaji, uko tayari?
Ni vyema uwe tayari katika hii haya yote ambayo tunaona shetani anayafanya. Shetani ana mipango mibaya sana kwa wanadamu. Mpango wa kwanza shetani alionao kwa mwanadamu ni kwamba anataka mwanadamu aje aishie kwenye moto ule wa milele ambao yeye huo moto aliandikiwa yeye peke yake na mapepo yale wale malaika walioasi pamoja naye, ambao sasa akatupwa katika ile jehanamu ile. Sasa aende na wewe ndugu msikilizaji, usimame katika kweli. Mungu hajakuandalia hayo. Mungu ametuandalia neema kubwa sana. Ametuandalia maisha ya furaha, maisha ya amani kule mbinguni. Lipo jiji la Yerusalemu ambalo amesema kwamba kuna makao mengi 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 mengi. Hata tungekuwa mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni, hatuwezi kulijaza lile jiji. Lina nyumba nzuri, limeandaliwa, limejengwa kwa madini yale ya thamani, kito cha thamani. Yani huwezi ukafananisha na haya madini ya duniani. Ni madini ya tofauti kabisa, lile jiji la Yerusalemu. Sasa mimi na wewe tunapaswa tujue haya kwamba tungali hapa tunapambana ili tuweze kufikia hatima yetu ambaye ni kule kwa Mungu mbinguni. Hii vita shetani ambayo yeye alishaitangaza, sasa sisi tumeshatanguliza ushindi kwa sababu Yesu alikuja akafa msalabani, ameshakufa kwa ajili yako wewe, amechukua mauti ambayo wewe ungeingia kwenye hiyo mauti, amechukua magonjwa ambayo wewe ungeugua hayo magonjwa, amechukua laana zote ambazo wewe ungebeba hizo laana, amechukua kila kitu ambacho wewe kingekuwa wewe ungepitia. Kwa hiyo sasa kwa kuwa ameshamaliza, amekuweka huru, ametuweka huru. Ndio maana sisi tukiwa pamoja na Yesu tunakuwa tuko huru, tena tunakuwa tuko huru kweli kweli. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 8 na wewe kuanzia mstari wa 31 nasema, mkilijua neno la Mungu mtaijua kweli, na hiyo kweli hiyo itawaweka huru, itawatoa kwenye utumwa wa dhambi, itawatoa kwenye utumwa wa mateso, itawatoa kwenye utumwa wa ulevi, itawatoa kwenye utumwa wa uzinzi, itawatoa kwenye utumwa wa laana zote za mababu, itawatoa kwenye utumwa wa aina mbalimbali. Maana yake utakuwa huru, kwa maana kwamba utakuwa huru kiroho na pia kimwili, itakutoa katika mambo mbalimbali. Lakini ni lazima ulijue neno la Mungu, usimame pamoja na Mungu, maana hizo ndizo silaha ambazo Mungu anazitaja kwamba ni lazima tuwe nazo, tusimame pamoja na hizo silaha. Ni silaha kali sana, ni silaha kali sana ambazo hizo hazifananishwi na shetani mwenyewe. Pale alipo anajua, ashakuona wewe umesimama na silaha zile za Mungu, anaanza kutetemeka, anaanza kuona sasa hapa sasa napigwa mimi. Kwa hiyo anaanza kuona kwamba yeye anapigwa kwa sababu tunakuja na ushindi, maana Mungu anatanguliza ushindi kabla ya kupigana. Ndio maana amesema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sasa katika ile Waebrania 13 na mstari wa 8 Biblia inasema Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Sasa kwa kuwa ni yule yule aliyempigana wakati wa Daudi akamwangusha Goliati, yule yule ambaye tayari katika ile Danieli sura ile ya 10 ambapo sasa Mikaeli alipokuja akapigana na wale wakuu wa Wajemi akawashinda, ni yule yule aliyesimama na kule vita kule mbinguni, Mikaeli na malaika akapigana na yule joka la zamani akamshinda. Ndio yule yule ambaye atakupigania katika siku hizi za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Shetani amejaribu kwa namna yote ile kujiinua ili aweze kuwapata watu ambao tayari hawajamjua Mungu sawasawa. Anawanyima maarifa, anawanyima namna ya kubeba zile silaha. Hata kama ni askari hujui kubeba silaha, sasa wewe utapiganaje? Utakuwa ni askari jina, lakini vita inapotokea utapigwa tu. Na ndio maana tunaona watu wanakuwa wanapigwa tu, wanachukuliwa kirahisi, kwa sababu wanakuwa hawajajua namna ya kubeba silaha na namna ya kuzitumia. Silaha lazima ujifunze namna ya kuzitumia. Kama wewe sio mtu wa maombi, utapigwa tu, kwa sababu maombi wewe hujui kumwomba Mungu, hujui namna ya kufanya. Wewe unaona Danieli aliweza kuomba ile Danieli sura ya 6 na mstari ule wa 10. Danieli alikuwa anaomba kwa siku mara tatu, anamshukuru Mungu, anamwomba Mungu mara tatu. Wewe unamwomba Mungu mara ngapi? Lakini Danieli alipofikia kwenye ile vita ilivyoinuka, shetani alipoinua vita, akataka kumpeleka kwenye tundu lile la simba, wamtupe awe chakula au kitoweo cha simba. Nini kilitokea? Kwa sababu ya maombi yale, alikuwa amebeba silaha ile ya maombi. Nini kilichotokea? Tayari Mungu alishusha malaika wakashika ile vinywa vya simba vile, makanwa ya simba wakayashika. Kwa hiyo Wale simba hawakuweza kufanya chochote. Wakimwona Danieli walikuwa wanashindwa namna kuanza kumula, lakini si kwamba simba wale hawakuwa na njaa, walikuwa na njaa kabisa kabisa, lakini wafanyeje? Ni kwa sababu wao wamefungwa na mpaka Mungu anaruhusu malaika waweze kushuka waje pale ambapo Danieli alikuwa amewekwa ndani ya tundu la simba. Maana yake ni kwa ajili ya maombi. Yaani maombi yalikuwa ni silaha ya kumvuta Mungu atume malaika waje wafanye wakae pamoja na Danieli usiku kucha. Wewe unaonaje Mungu kutuma malaika aje akeshe na wewe usiku kucha kwa sababu ya jambo kama hilo? Sio kitu chepesi, kwa sababu alijiungamanisha, alikuwa amebeba silaha za kupigana na shetani tangu mwanzo. Sasa wewe umebeba silaha gani, ndugu msikilizaji? Shetani akitokea, wewe unajua umebeba silaha gani? Je, umebeba silaha ya maombi? Umebeba silaha ya neno? Au umebeba silaha ya ukweli? Au umebeba silaha ya imani? Au umebeba silaha ya kuwa na utayari wa kwenda kuhubiri neno la Mungu? Wewe umebeba silaha ya namna gani? Umebeba wokovu? Una silaha gani, ndugu msikilizaji? Hebu angalia na ufikirie kila ambacho katika silaha hizi kama hauna, ni vyema utafakari, uanze kufikiria kwamba mimi hapa kwenye maombi sipo, hapa mimi kwenye neno sipo, hapa mimi kwenye imani sipo. Unaona, kwani una imani ya kumwamini Mungu kabisa kabisa? Kwa sababu imani huwa inakuwa, imani inaanza taratibu, halafu mtu unakuwa kama mtoto anavyokuwa hivi. Sasa je, pima imani yako inakuwa au haikui? Kama haikui, anza utaratibu wa kuikuza imani yako, kusoma neno, kuomba, kuwa karibu na Mungu, yani kujibidisha na Mungu. Mungu anapenda bidii, kumtafuta kwa bidii, na sio kumtafuta katika hali ya kawaida kawaida. Anataka ile bidii aione kwako wewe unavyomtafuta, ili imani yako iweze kukua. Hata wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa bado wako na Yesu walikuwa hawana imani kubwa, walikuwa bado wana imani ambazo ya hofu hofu, lakini baada ya Yesu kupaa mbinguni wakapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Ile Matendo sura 1 mstari wa 8 anasema, nanyi mtapokea nguvu, mtapokea nguvu atakaposhuka Roho Mtakatifu, ndio mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo na baadaye wakaja akapokea nguvu katika ile Matendo sura ya 2. Unaona sasa baada ya pale kitabu cha Matendo wamekuwa na matendo makubwa kwa sababu imani zao zilikuwa zimeimarika, zimekuwa kubwa, tofauti na vile mwanzo ambavyo walikuwa wanakuwa na mashaka mashaka. Wewe uko kwenye imani ya namna gani? Ya mashaka mashaka au kwenye nini? Unaona jinsi ulivyo. Usiwe mtu wa mashaka, lazima usimame na Mungu. Mungu wetu hatembei na watu wenye hofu. Mungu wetu anatembea na watu ambao wana uhakika na wanachokifanya, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ule uhakika unao? Kama unao, hapo ndipo ambapo Mungu anakuwa pamoja na wewe, na ndivyo ambavyo alivyotembea pamoja na watu wote ambao walikuwa wamesimama upande wake, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa imani. Sasa katika vita ni lazima kitu kinachoitwa imani kiweze kuwepo. Unaona Sauli alikuwa ameshapoteza nafasi yake wakati wa kupigana, alishapoteza nafasi yake kwa Mungu, na ndio maana alikuwa anapigwa na Goliath au majeshi ya Wafilisti, alikuwa hana msimamo tena. Sasa kwa sababu hiyo hakubeba silaha za kimungu, na ndio maana aliona Goliath ni tishio. Utaona majaribu ya shetani ni tishio iwapo kama umemwacha Mungu. Lakini Daudi kijana mdogo alivyokuja na silaha za Mungu aliweza kumpiga Goliath, akawa amemshinda kwa wepesi tu. Na ndivyo ambavyo watumishi wa Mungu tunavyomshinda shetani. Ni lazima tusimame pamoja na Mungu siku zote tuweze kumshinda shetani katika njia zozote zile au katika mbinu zozote zile shetani ambazo anakuwa amejiinua. Shetani hujiinua katika njia mbalimbali ambazo sasa yeye anazijua ili kuweza kuangusha wale watakatifu au watumishi wa Mungu, lakini hawezi kushinda iwapo sisi hatutampa nafasi. Waefeso sura 4 na mstari wa 27 inasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Hatuhitaji kumpa ibilisi nafasi. Tukiwa tunamevaa silaha za Mungu, tunamnyima shetani nafasi. Lakini kama hatuna silaha zile za Mungu, maana yake tunampa shetani nafasi ili aweze kupata sehemu ya kuanzia. Akipata sehemu ya kuanzia, hapo ndipo anakuja kuvuruga kazi ya Mungu. Na kwa sababu sisi tumempa nafasi kwa kuto kuvaa zile silaha za kimungu. Lakini tukivaa silaha za kimungu, yeye atashindwa pa kuanza. Akitokea tu anapigwa pale pale ambapo anakuwa ameanza kutokea. Mipango yote ile anayoipanga, mipango ya wachawi, mipango ya mawakala wake, yote inaharibika hata kwenye vikao kule anapokuwa wanapanga, tukiwa sisi na zile silaha za Mungu. Kwa hiyo ndio maana katika ile Isaya sura ile 54 na mstari wa 17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Kila silaha ya shetani ambayo itafanyika ili wewe uweze kupigwa haitafanikiwa kamwe, kwa sababu yeye tayari wakati anapanga mambo yale yote, anapanga mipango yake yote, anatengeneza silaha zake zote, yeye Mungu ameshaona na anaziharibu huko huko ambako shetani anakuwa anazitengeneza.